3111. Na ndugu zetu wa Tigo, Voda na mitandao mingine ambayo imebaki, jinsi ya kucheza. Sijui kupitia kwenye mic huku ili wakusikie vizuri au unge prefer kusimama kwa mbele?
Nikiongelea
Karibu hapa, karibu.
Karibu hapa Kidoti.
Mbona uongelee mbali? Karibu.
Mtu wa maana. Unaongeleaje mbali Kidoti sasa?
habari.
Mwenye frequency sita abadilishe. Nimeshatangaza zaidi ya mara sita, tutapigana.
Bina tulia Bina.
Nimeshamwambia.
Badilisha wewe.
Ya kwangu haiongezeki. Zaidi ya mara sita. Ngoja DJ.
So kama alivyotangulia kusema Harmonize, hii game ni particularly yeye mwenyewe alisema ana idea hivyo ya kurudisha kwa watu ambao wanamsupport sana, na ndio maana amesema mapato, asilimia kubwa ya mapato yatakayokuwa yanapatikana yatakuwa allocated kwa watu wao ambao wamewachagua. Lakini nilikuwa nataka kuja kuelezea tu kwa jinsi ya kuweza kupata nafasi ya kushiriki Bukua Milioni ili upate hizo nafasi za kushinda pesa ambazo zitakuwa zinatoka kila siku, lakini pamoja ambazo pesa zitakuwa kama ni mtaji, mtu unahitaji mtaji au kuna ndoto unayohitaji kutimiza, lakini na hizo bodaboda ambazo zitakuwa zinatoka kila Ijumaa. So mitandao ambayo inahusika ni mitandao yote, Halotel, Tigo, Voda na Airtel, na unaweza ukacheza au ukashiriki muda wowote kuanzia sasa hivi ambapo tunaongea. Jinsi ya kushiriki, unaenda kwenye menu husika ya mtandao wako, kisha unachagua namba ya kampuni, kuweka namba ya kampuni, au kwa watu wengine kwenye mitandao yao kuna sehemu inakwambia michezo ya kubahatisha. So ukishachagua namba ya kampuni, namba ya kampuni ni 553111, 553111. Kwenye kumbukumbu namba unatakiwa uweke namba 255, yani kama kodi ile ya Tanzania 255 au neno konde, ili mtu unavyoshiriki ijulikane kabisa umeshiriki kwa ajili ya Harmonize na unataka kupata vile vitu ambavyo ana offer Harmonize. Na draw zetu zitakuwa zinachezeshwa kila siku na zitakuwa updated kwenye social media yake, atakuwa na promote na atakuwa anaonyesha, lakini pia kama alivyosema hii ni kwa nchi nzima. Kwa hiyo mtu yoyote utakapokuwa, tutakuwa tunakufuata kwa ajili ya kupata zawadi yako au ushindi wako. Lakini pia tunategemea kusaidia vijana wengi au watu wengi ambao wenye uhitaji ili waweze kufanikiwa kama alivyoweza kufanikiwa mwenzi, kwa sababu ni wachache ambao wanafanikiwa wanaweza kushika mkono watu wengine. Kwa hiyo ni jambo jema, ningeomba tumsapoti ndugu yetu kama tunavyomsapoti siku zote, ili na yeye tuone sasa. Tukishamsapoti ina maana ni yeye anabakia kutimiza ahadi ambayo ametupa hii leo, maana hii ni ahadi. Ikija ikipita miezi mingapi mingapi, tunaona kimya, hatuoni watu ambao waliosema na wasapoti, tuna uhuru wa kuja kufanyaje, kumuuliza, kwa sababu tuna mafaili tumesave, si ndio? Kamera kibao.
Thank you so much Kidoti. Kama nilivyotangulia kusema kwamba huyu ni mtaalamu, nadhani ameelezea kwa uzuri kabisa. Najua mimi ni mtu mkweli sana, ni mtu mwazi, lakini pia ni mtu mzalendo. Kwa hiyo hichi ni kitu cha kizalendo na naamini kila kijana ambaye anaamini kwa moja ama nyingine. Kama nilivyosema, usichukue ile buku ambayo unataka ukanunue dagaa ule ugali kwenye amani. Chukua ile buku ambayo unaona kabisa buku tu hili weka pale. Unaona bwana, huwezi jua pap mamilioni yamedondoka. Lakini pia kukazia tu hiyo point ya kusema kwamba kila tunachokizungumza lazima kiwe hivyo. Kwa mfano leo tuna usafiri hapo nje, tuna magari mawili, Costa mbili za kutosha. Tuelekee pale Mbagala pia ili tuwaripotie Watanzania wote na wote ambao wanatusikiliza habari hii njema, kwa sababu kutakuwa na burudani pia. Binafsi nitaperform, kutakuwa na wasanii wengine wengi tu ambao wataperform zaidi ya 10. Kwa hiyo twende pale, naomba tujumuike pale pia tukawafikishie ujumbe. Lakini kubwa zaidi ambayo itafanyika pale Mbagala, kutakuwa draw inaendelea. Sasa hivi tunavyozungumza unaweza ukacheza pia tu bukua milioni unaweza ukacheza, lakini pia kutakuwa na draw na hizi pikipiki mbili mnazoziona hapa zitatoka leo. Lakini Pia fungu kubwa tu zitakuwa zinatoka. The more, yani ni kama tunachangiana wenyewe kwa wenyewe. Kwa hiyo the more unavyoweka na wenzako juu anaweka, alafu kila mtu atakuja kupata mlima. Kwa hiyo I'm super excited na washindi watakuwa wanapatikana kila muda, kila dakika, kila lisaa, kila siku. Mimi furaha yangu itakuwa kuona kwamba nikipita mtaani bana da kutana hata watu wananiambia mwanangu sijui boda boda ile nilishinda bukua milioni. Lakini pia ukiachana na boda boda, kila mwisho wa mwezi tutakuwa na draw kubwa ambayo tutakuwa tunatoa guta. Guta. Ndugu waandishi wa habari, nadhani tunalifahamu guta. Guta bana, guta la kubwa. Watakaye kuja pale Mbagala, naamini wote tunaenda pale, mtayaona pia na yatakuwepo pale special kabisa kwa ajili ya mpambanaji ambaye amejaribu kubukua milioni. Kwa hiyo kipekee mimi niwakaribishe sana na nichukue nafasi hii kumkaribisha mdhamini wetu na mtu ambaye tunafanya naye kazi kutoka King Lion, awahakikishie tu uhakika wa bidhaa zetu, uhakika wa pikipiki hizo unazoziona na ziko tayari kutoka kiwandani kwa ajili ya kwenda mtaani kwa vijana ambao kwa moja ama nyingine wana ndoto au tunajitafuta. Well, thank you. Welcome, please welcome.
Habari mchana. Mimi Dua James, CEO King Lion. We congratulate Harmonize for launching of this program. On behalf of King Lion, we are supporting this event. We are also very excited and looking forward that many people to win and be the lucky one. And also.
Jumaa tutakuwa tunatoa motorbike pikipiki kama unavyoona hapa. Usogee kidogo hivi bodi tuwaone. Kama unavyoona hapa, na niseme tu kipekee kabisa nishukuru kampuni ya King Lion kwa sababu kama nilivyosema kwamba okay, Mwenyezi Mungu anaweza kukubariki kufahamiana na watu, anaweza kubariki riziki. Kwa hiyo na mazungumzo mazuri sana, tunafahamiana vizuri sana na wamiliki wa King Lion. Kwa hiyo tukafikia mwafaka kwamba niwaambia kwamba lengo langu ni hili na kuona nawezaje kuempower jamii yangu au makundi yangu ya watu ambao wananisupport huko mimi nilikotoka, machinga, wafanyabiashara ndogo ndogo au vijana wapambanaji mtaani. Basi wakasema okay, no problem, sisi tutakusupport kwenye project. Kila Ijumaa tutakuwa tunatoa pikipiki moja. So kila Friday tutakuwa tunatoa pikipiki moja. Kwa hiyo unaangalia ndani ya mwezi tutakuwa na vijana wenzangu ambao watajipatia kazi ya kudumu kama endapo watakuwa tuna akili nzuri kujishindia pikipiki and all that. Na pikipiki moja Ijumaa tu ni swala ambalo tumeanza nalo tu, lakini ambalo tuliko ndani ya uwezo wetu, lakini the more days goes tutaangalia okay, tunafanyaje, the more watu watakapokuwa wanajiengage na kujiinvolve, tutakuwa tunaangalia kwamba kama kuna hitaji wa kutoa 2, 3 hata 5, kwa sababu lengo kubwa ni kushikana mikono wenyewe kwa wenyewe tuweze kupanda mlima wa mafanikio. Kwa hiyo kwangu mimi nitakuwa naitumia sehemu ya kama CSR kwa kila riski ambayo nitakuwa naipata, kuona nawezaje kuempower makundi mengine ambayo they also still need baadhi ya asilimia ya kutoa kuempower kwa tofauti tofauti, lakini pia makundi tofauti tofauti ambayo yanahitaji. Of course nimekuwa nikifanya hivyo, lakini kwa uwezo wangu mdogo najua kabisa siwezi kuifikia Tanzania nzima. Kwa hiyo at least basi nitakapo nitengeneze platform ambayo itakuwa ibague ichague. Kama uko Mwanza unaweza ukajishindia, kama uko Dodoma unaweza ukajishindia. Kama nilivyotangulia kusema kwamba kuna bettings nyingi, hii hapa haipo 100% kwangu mimi kama betting, ni sehemu ambayo nitaitumia pia kurudisha katika jamii. Kwa hiyo nitakuwa nafanya testimony mimi mwenyewe. Let's say akitokea mshindi ameshinda pikipiki Ijumaa, yuko Dodoma, yuko Mtwara, yuko Arusha, I go myself and naenda kukabidhi, kuinspire wengine pia. Lakini pia ukiachilia na utamu wa zawadi hizo ambazo tumezitaja, na pia huu mchezo una limitation na unatakiwa kucheza kuanzia miaka 18 na kuendelea. Na ningependa kuchukua hatua hii fupi kuwaelekeza jinsi ya kucheza. Najua waandishi tuna maswali mengi sana na leo maneno yatakuwa ni mengi sana, lakini tufanye kwanza vitu vya muhimu. So Jinsi ya kushiriki kama ifuatavyo. Kama unatumia Airtel Tanzania, unabonyeza nyota 150 nyota 60 leli, alafu unachagua namba mbili, unachagua namba 5 lipa bili. Samahani, sio namba 2, namba 5 lipa bili, alafu chagua namba 4 kiasi, weka lipa namba 553111. Hii ni ya msingi sana ya kuzingatia, au unaweza kuweka tu code jina Konde. Kwa hiyo ukiwa na 1000 ambayo unaona kabisa bwana hii haina kazi, jaribu pa kuwabukua mamilioni ya Konde, huwezi jua bwana. Unaona bwana, wenyewe kwa wenyewe ndio tunashikana mkono. Sio mambo ya kutabiri si timu fulani itashinda, huyu atapata kadi nyekundu, hapana. Mzunguko unakuwa ni mrefu sana. Ukiona bwana hii buku yangu bwana haina kazi, weka hapo. Ukiona buku mbili haina kazi, wewe weka, kwa sababu huwezi jua riski itaangukia nani. At the end of the day yote tuna ndoto ya kuifikia safari yetu ya mafanikio. Lakini pia ndugu zangu wa Halotel, kwa sababu bukua milioni, yani hapa tunapoongea sasa hivi tunataka tufanye draw hapa hapa tuone tupate hata washindi wa hapa hapa. Na kama unaangalia live basi it's your time, kwa sababu watu wa kwanza kucheza